Tunaanza shule ya Biblia katika kitabu cha Matayo mlango ule wa 9. Tutaanzia mstari ule wa 20, baadaye tutarejea mlango mstari wa 18 kidogo, lakini tuanzie mlango wa 20. Nitaeleza kwa nini tuanzie 20 afu tutarudi 18. Kichwa cha somo la leo ni kama cha wiki iliyopita, ni mwendelezo, kinasema vikwazo vya kumkaribia Kristo. Vikwazo vya kumkaribia Kristo. Leo hii kama utangulizi, na tuliona kwenye wiki iliyopita. Tuliona kwenye mlango wa 9 hoja yake kubwa au fundisho yake kubwa ni watu walikuwa wanataka kumkaribia Kristo, ama kunatokea watu wanawacheka, ama kunatokea watu wanawazuia, ama kunatokea watu wanauliza maswali, kwa nini mnaenda kwa Kristo, vitu kama hivyo. Tukaona ni somo lenye kutukumbusha vitu vinaweza kutukwaza, vitu vinaweza kutuzuia. Sehemu nyingine nitumia neno vizuizi au vikwazo vya kumwendea Kristo. Ungeweza kusema kichwa cha habari vikwazo vya kumwendea Kristo sehemu ya pili. Kwa sababu wiki iliyopita pia tuliviangalia. Wiki iliyopita kwa mfano tuangalia vikwazo vya watu. Kwa mfano Mafarisayo, kulikuwa kuna mtu alikuwa amepooza wanasema amepooza ni wanasema paralytic. Alivyoletwa kwa Yesu, Mafarisayo kwa wanaweza kusema kwa nini wewe una mamlaka gani ya kusamehe dhambi? Kwa hiyo watu wanakwazwa kusamehewa dhambi na watu wengine. Na tuliona kwa sehemu kadhaa ni dini, kwa sababu Mafarisayo walikuwa ni dini fulani. Na kuwepo pia na watu walikuwa wamejaa kabla ya kumfikia Kristo. Wakati mwingine kuna watu wanaweza kusimama mlangoni wakakuzuia kumkaribia Kristo. Anaweza kuwa ndugu yako, anaweza kuwa jamaa rafiki yako, inaweza kuwa marafiki. Marafiki wanazuia watu wengine kwenda kwa Kristo. Unaweza kuwa na mpango leo hii uende kanisani, akatokea rafiki akupigia akasema twende beach, mkaende. Unaweza kuwa uende kanisani akatokea baba yako au mama yako akasema leo tunaenda sehemu fulani, ukakosa kanisa. Kwa hiyo ni vikwazo vya watu. Lakini tunaona pia vikwazo vya vitu. Wale watu waliokuwa wanamleta yule aliyepooza walipokosa pa kupita ilibidi wapande juu ya dari, wakate vigae, wamshushe mbele ya Kristo. Tukaona kwamba vigae vile ya majengo yale, kuta zile ni taswira ya vitu ambavyo vinatuzuia kwenda kwa Kristo. Ni vitu vingapi ambavyo vinatuzuia kwenda kwa Kristo? Ni vingi. Leo hii mtu tulishatoa mfano. Kwa mfano mtu akisha paki kagari kake ka mtumba. Maana Watanzania wanaendesha mtumba. Mitumba ya magari. Nguo kidogo ndo wameanza kuvaa original. Lakini zamani sehemu kubwa ni mitumba. Sio kwamba na waangalia na wadharau, kwa sababu na mimi ni mmoja wao, lakini hivyo vitu havinizuii kwenda kwa Kristo. Kwa hiyo lazima niviseme katika hali ya kuvidharau kama vinatuzuia kwenda kwa Kristo. Kitu chochote kinachozuia kwenda kwa Kristo lazima kidharauliwe. Kidharauliwe. Kwa hiyo hicho kigari chake cha second hand, kwa Kiswahili kinaitwa mtumba, amekinunua sijui before, akisha kipaki mbele ya kijumba chake cha mkopo, hawezi akapokea mtu anayeleta injili kwake. Ni tajiri tayari. Vitu vinazuia watu kwenda kwa Kristo. Amina. Ndio kweli vitu vingi vinazuia. Yesu alisema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenituma kuwahubiria masikini habari njema. Luka mlango wa 4 mstari wa 18, akiwa ananukuu Isaya mlango wa 61 mwanzoni pale, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenituma kuwahubiria maskini. Kuna maskini wa aina mbili kwa mbele ya Yesu Kristo. Kuna maskini wa roho na maskini wa mwili. Wote hawa wana nafuu, japo haina lazima kwamba anapokuwa mtu akishakuwa maskini ndo anaenda kwa Kristo. Maskini wengi pia watakosa mbingu, lakini kuna unafuu wa maskini kwenda kwa Kristo. Kwa hiyo kwa sababu hana vitu vya kumzuia. Ilikuwa ni somo la Jumapili iliyopita. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Mathayo mlango wa 9. Leo hii tutaendelea kuona hali hiyo hiyo ya vikwazo. Kwa sababu sura nzima ni habari ya vikwazo. Tutaona kikwazo cha kwanza tunachokiona leo ni kikwazo chako au changu mimi mwenyewe, cha mtu mwenyewe. Vile vilikuwa ni vitu vingine, marafiki, ndugu, wazazi, hata dini ya mtu, hata kabila ya mtu. Kuna makabila mengine ambayo lazima utambikie. Kwa hiyo huwezi ukawa na Kristo, lazima umtafute Kristo fake ili kusudi aweze kuendana sambamba na Kristo wa kabila lako. Kwa hiyo binadamu wote tuna makabila yetu. Lakini ukabila wetu, mila na desturi zetu zisitunyime Kristo.
Kwa hiyo tukaona ni vitu vingine vinaweza vikawa vikwazo na kadhalika, lakini kuna vikwazo vya nafsi sisi wenyewe. By the way, nitangulia kusema kwamba vitu vinavyofanya mtu mmoja alimuuliza Yesu akasema katika Luka 13, huwa anarejelea mstari sana. Je, watu wanaookolewa ni wachache? Yesu akasema ndio, jitahidini kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuingia katika mlango ulio mwembamba. Watu wanaookolewa ni wachache kulingana na neno la Mungu. Sehemu kubwa ya watu wanaokosa kwenda kwa Kristo. Na Biblia inasema Bwana ameufunua wokovu wote machoni pa mataifa. Yaani watu wote wana haki ya kuingia kwa Kristo bila kulipia, bila kununua chochote, bila chochote. Anasema njooni kwangu vyote viko tayari. Kwa hiyo wokovu uko wazi tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Na hasa Kristo alipokufa msalabani. Lakini wanaookolewa wanakuwa wachache. Sasa lazima kutakuwa na kikwazo eti katika hali hii. Mlango uko wazi. Na wito umetoka. Na dunia nzima imesikia. Lakini wanaookolewa wanaendelea kuwa wachache. Si kutakuwa na kitu kinasumbua hapa? Scientifically, yani tutumie tu lugha tu ya kawaida au fikra za kawaida. Sasa katika vile vikwazo sasa ndio hivyo tunavyoviona. Vikwazo vinakwaza watu. Leo hii kuna watu kama bilioni moja na kitu. No, karibu bilioni 1.5 ya binadamu wako kwenye uso wa dunia wanaabudu dini inaitwa Hindu, Wahindu. Wanaabudu ng'ombe. Wanaabudu masanamu yake, wanaabudu ng'ombe aliye hai. Wanaabudu na tumbili, wanaabudu kila kitu. Kila sehemu wana masanamu, wanayamwagia maziwa, wanafanya nini? Hivyo vitu ni vikwazo. Ni dini. Sasa hapo ni dini inayowakwaza. Kuna Wabudha, kuna kabila nyingi za dunia hii haziwezi kumkaribia Kristo kwa sababu ya vitu kama. Lakini tutagundua kwamba sasa tukitoka katika hivyo vya wiki iliyopita vitu vya nje, vitu viko nje ya nafsi zetu, tutagundua kwamba asilimia kubwa kabisa ya watu wasioweza kumkaribia Kristo, vikwazo sio vitu vya nje au vitu vilivyoko nje ya nafsi yake, ni vitu vya ndani ya nafsi ya mtu. Kukosa imani kwa mfano. Ukosefu wa imani. Japo kuna namna ambapo mazingira ya nje yanaweza kutufanya tukakosa imani. Yaani imani ni tendo la ndani ya nafsi. Lakini ukajikuta vitu vinavyoendelea nje vikafanya ile imani ikatindika. Lakini kwa sehemu kubwa tutasema kwamba tatizo ni la hii imani iliyomo ndani. Kwa sababu tatizo ni hili la ndani. Kuna viburi. Mtu tu anakuwa amezaliwa na kiburi. Uje uangalie unaweza kuwa na watoto tena hawajafikisha hata miaka 5, ukakuta mmoja ana kiburi mwingine hana kiburi. Na unakuta amekitafuta mwenyewe kile kiburi. Anakitafuta mwenyewe, anakitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo tutaona vitu vya ndani ambavyo vinakuwa vikwazo, vinakuwa vizuizi vya kumkaribia Kristo, vya kupata wokovu, vya kumtumikia Kristo, vya kumlingana Kristo, vya kumwendea Kristo na kupona. Anasema ngoja niangalie nadhani Yohana 5:40. Hebu niangalie Yohana 5:40. Ikusudi kabla ya kuanza kuvitaja hivi vitu tukisha pata muktadha wa somo inatuia rahisi kufanya nini? Kuelewa nini tunakisema. Yohana 5:40 anasema Yohana 5:40 anasema hivi, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Hao watu Yesu anawaambia wanadamu wote hawataki kwenda kwa Kristo ili kusudi wapate kuwa na uzima. Sasa tunaona kwamba kuna kitu kinawakwaza. Kwa sababu hawaiti kuja kuwaadhibu, hawaiti kuja kuwatumikisha, hawaiti kuja kufanya kitu chochote. Na hata kama akiwatumikisha, by the way, ni mali zake na mzigo wake ni mwepesi kulinganisha mzigo wa dunia. Leo watu wanaitumikia dunia wanateseka sana. Sasa tunaona kikwazo cha kwanza kinakuwa sasa kwa somo la leo kiacha yale ya Jumapili iliyopita ni kikwazo cha nafsi zetu wenyewe. Hebu tusome kuanzia mstari wa 9. Mstari wa 20 samahani. Matayo 9:20 anasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Tunaona kwamba ili somo tunaangalia katika muktadha wa hasi. Huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, aliyekuwa anaumwa kwa muda wa miaka 12, tunaona kwamba yeye kilichomponya ni imani.
Lakini tuangalie ni asilimia ngapi ya watu ambao wana imani ya kuponywa. Huyu imani haijawa kikwazo, imani ndiyo imekuwa chanzo cha kufanikiwa kupona kwake. Lakini ni asilimia kubwa ya watu ambao wanakwazwa na kukosa imani. Yaani naamini kuna watu walikuwa wanaumwa pale wengi, wengi tu sio huyu. Hawakupata msaada kwa sababu hawakuwa na imani ya kwenda kwa Kristo. Na hii habari inapatikana pia katika kitabu cha Marko mlango wa 5. Hebu tusikie Marko 5 pale kuna habari nyingine kidogo ya undani zaidi. Marko 5 tuanzie mstari wa 25 anasema Marko 5:25 anasema Anasema Marko 5:25 anasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12. Marko 5:25 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Yaani aliteswa sana na matabibu wengi, madaktari hao. Amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfae kitu hata kidogo, bali hali yake ikazidi kuwa mbaya. Leo hii ndivyo watu walivyo. Leo hii kuna watu hakauki kwenda kwa matabibu, kwa madaktari. Anaenda anatumia hela zake zote zinaisha. Kama haikuwepo wakati wa Yesu, leo hii ni zaidi. Unakuta watu ameshakuwa mteja wa kudumu wa matabibu. Yaani akiambia yuko mmoja si Dodoma, anaenda Dodoma. Akifika Dodoma anasema mfuatilie mwingine amehamia Morogoro, anaenda Morogoro. Anateseka. Lakini kuna Yesu Kristo. Kwani Kristo ameondoka? Hemu wewe una ugonjwa ambao hauponi. Upeleke kwa Kristo. Usikubali kikwazo cha imani kikuzuie. Upeleke kwa Kristo. Naamini huyu mwanamke sio kwamba Kristo alikuwa hajapata nafasi ya kwenda kwa Kristo. Au Kristo alikuwepo lakini alikuwa hajamwendea. Inawezekana wiki za nyuma alikuwa hana imani. Lakini siku moja imani yake ikapanda. Siku moja labda somo la imani likahubiriwa likamwingia, akasema pana, kwa imani nitamwendea Kristo, alafu akapona. Na hii ndivyo ilivyo hata kwa habari ya wokovu. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya kupona ugonjwa wa mwilini, lakini pia ugonjwa wa rohoni ambao ni hukumu. Ni kukosa kuokolewa. Kwa hiyo tunaona kwamba kikwazo cha imani kinawasumbua watu wengi. Hem tuende katika kitabu cha Waebrania. Waebrania mlango niko naangalia vikwazo ambavyo vinatokana na nafsi ya mtu mwenyewe. Waebrania 4 anasema, kitabu cha Waebrania mlango ule wa 4, hiki kitabu ni kitabu muhimu sana, lakini Biblia yote ni muhimu sana. Mstari ule wa 6 anasema hivi, Waebrania 4:6 anasema hivi, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu, anasema kwamba wako watu watakao ingia humo, wanaoenda kwa Kristo hao, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu amesema ya kuasi kwao, lakini ukisoma kwenye King James hajatumia kuasi kwao, amesema because of unbelief, kukosa imani. Tunaona alikuwa analinganisha Wayahudi walio pendwa na Mungu wakaitwa kama taifa la Mungu, lakini wengi hawakufikiria wokovu, hawakuingia katika makusudi ya Mungu katika nchi ya ahadi ambayo ina maana ya kiroho na ya kimwili. Anasema kwa sababu hapa kwa kuasi kwao. Sawa, unaweza kusema ni sawa, lakini neno lililotumika ni kukosa imani. Kwa sababu kama ni kuasi, binadamu kuasi ni kuvunja sheria ya Mungu. Leo hii watu wote tunavunja sheria ya Mungu. Tunafanya makosa, tunamkosea Mungu, tunavunja sheria ya Mungu. Kwa hiyo sio kuasi kwa maana kwamba ya kuvunja sheria ya Mungu, lakini sana sana ni kutumia neno linalotumika kwenye King James ni kukosa imani. Ni jambo la kinafsi. Watu wengi wanashindwa kwenda kwa Kristo kupata, hapa alikuwa anaongelea wokovu, kupata ule wokovu kwa sababu kabisa pekee kubwa ni kukosa imani. Na kuomba wewe unayetufuatilia kutokea mbali, na kuomba wewe ulioko hapa karibu, na kuomba wewe kwa wakati wote ule.
Tujaribu kumkaribia Mungu kwa imani. Tumkaribie Mungu, kumkaribia Mungu kwa imani kufanya nini? Sasa kaa karibu na neno la Mungu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Tumkaribie Mungu kwa neno lake. Lakini pia tukisikia neno tusiwe wepesi wa kulipinga pinga, hata kama halitakueleweka vizuri ukaisoma ukaona kama halieleweki, muamini Mungu kwamba Mungu anajua kuliko wewe, alichokisema ni sahihi. Kama hujakielewa basi kwa bahati mbaya hujakielewa. Lakini wakati utafika. Wakati utafika. Petro alipomkaribia, alipotaka kwenda kwa Yesu kwenye mlango wa 6 wa kitabu cha Yohana, alizama kwa sababu alikuwa hana imani. Alishindwa kumkaribia Yesu kwa kukosa imani. Ikabidi tu Yesu kwa sababu alikuwepo pale akamshika mkono. Lakini Petro huyo huyo baadaye alifika sehemu fulani akawa ndiye anamwambia simama kwa miguu yako uondoke. Nenda kwenye kitabu cha imani yake ilishakuwa. Kwa lugha nyingine imani yetu inaweza kawa kikwazo leo, lakini tusiporudi nyuma ile imani Yesu Kristo ataikuza, alafu itakuwa kama Petro kutoka kuzama kwenda kuwa mtenda miujiza mikuu kabisa. Kwa hiyo tusiwe tayari kukwazwa na vitu. Kuna watu wanakwazwa na kiburi. Kwa hiyo tunaweza kuangalia haya mengi. Tuende katika kipengele kingine, kikwazo kingine au vizuizi vingine. Tuende katika kitabu cha turudi katika kitabu cha Matayo pale. Tuanzie mstari wa 18, kwa sababu mstari wa 18 mpaka wa 19 hii miwili ni ya habari ya jumbe, kiongozi wa dini, kiongozi wa sinagogi ambaye alikuwa anahitaji msaada wa Yesu. Binti yake alikuwa kufani, kwa hiyo hiyo habari inaanzia nyuma, inaruka inakuja ile habari yule mwanamke alafu baadaye inaendelea ile habari. Kwa hiyo tusome 18, 19 alafu tuenda 23. Anasema hivi: alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja, jumbe ni kiongozi, akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wake juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Yesu anaenda, huyu mtu anamkaribia Yesu, ana shida na Yesu. Wewe na mimi tuna shida na Yesu. Anamkaribia Yesu kwa imani. Anasema binti ashakufa ndio, lakini najua ukija ukamwekea mkono atapona. Yesu naye hakatai. Yesu akisha kuona una imani, unachomuomba anakwenda. Yaani wala hajamuuliza maswali wewe kwani ni nani kwanza? Hebu tujieleze. Hapana. Yesu aliambatana na wanafunzi tena akachukua na kundi lote, twende kwa jumbe. Kwa sababu aliona imani yake. Ukimwomba Yesu Kristo kwa imani, hata kuuliza maswali atatenda. Atatenda. Yesu anaambatana naye. Twende mstari wa 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Tuko tunaangalia hapa kuna jumbe. Jumbe ni kiongozi, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye utajiri vile vile tunaamini. Ni wangapi viongozi wenye utajiri na mamlaka waliokuwa tayari kwenda kujishusha mbele za Yesu? Kwa sababu imani pia inaenda pamoja na utii. Huwezi ukawa na imani pale ambapo hakuna utii. Huyu anajishusha, anaweka pembeni cheo chake. Leo hii kitu kingine kinachokwamisha watu wasimfikie Yesu Kristo ni vyeo. Ni mamlaka. Ni kwamba ni jumbe. Ni mtu mwenye mamlaka. Jumbe wakati unasoma historia alikuwa ni kama ni kiongozi kama kiongozi wa wilaya. Alikuwa ni kiongozi mkubwa tu. Lakini tunamuona huyu uongozi wake, mamlaka yake hawi kigezo au kikwazo cha kufanya nini? Cha kumkaribia Yesu. Kwa hiyo tunaona ni kama mfano mzuri nikiri, Ni kama mfano mzuri wa kwamba kama kuna jumbe aliamua kuweka pembeni cheo chake na mamlaka yake na sifa zake na heshima zake, akaenda kumwangukia Yesu Kristo. Yesu Kristo akamjibu. Leo hii ni wangapi wanafanya hivyo? Je, sisi hatuwezi kufuata mfano wake? Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19. Ufunuo 19 anasema hivi. Ufunuo 19.
Mstari ule wa 17 na 18. Ufunuo 19:17 na 18 anasema hivi. Kisha nikaona, sikiza maneno yanahitaji tafakari. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote walukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya wapandao farasi. Hem, tusimame hapo kidogo. Tunaona kwamba hii ni katika kipindi cha hukumu mwishoni mwishoni mwa hukumu ya Mungu juu ya ulimwengu huu, kabla hajaenda sasa kufanya hii ni hukumu ya mapatilizo ya Mungu juu ya ulimwengu, hajaenda kufanya ile kiti cha enzi cha hukumu. Anasema njoni, anaalika ndege wa angani. Wale nyama anazosema wale ni nyama za viongozi wenye mamlaka, wenye vyeo, majemedali, wakuu. Kwa lugha nyingine nini? Hii kada hii fani hii, hao watu wenye mamlaka hao sio wengi walioweza kwenda kwa Yesu Kristo. Mpaka wanabaki wanaliwa na ndege. Majemedali, majumbe, wenye mamlaka, wenye nini? Sio watu wengi wenye mamlaka ambao wanaenda kwa Yesu Kristo. Sio watu wengi. Sitaenda huko kwa ajili tu ya muda, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa jemedali, mmoja alikuwa anaitwa Naaman wa Washami. Mwingine kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza, actually Wafalme wa pili. Mfalme wa pili mwanzoni. Alitakiwa aende kwa, alikuwa na ukoma, Naaman mwenye ukoma, alitakiwa aende kwa nabii Elisha, mtumishi wa aliyekuja baada ya Elia. Lakini kiburi chake na cheo chake kikawa kinamfanya ashindwe kwenda kwenye mto Yordani kuoga ili kusudi apone ukoma ulikuwa unashindikana kupona. Baadaye akamwambia, nenda tu jitahidi hivyo hivyo, mvua hicho kiburi chako na cheo chako, kubali ukaoshwe. Akaenda akaoshwa, mara ya kwanza hakuna, mara ilifika mara ya saba akapona. Tunaona kwamba sio watu wengi wenye vyeo na mamlaka. Leo hii nenda katikati ya watu wenye vyeo na mamlaka. Nenda katika wakuu wa dini hao wote hao wanajiabudu. Nenda katika hao wasomi wakubwa wa dunia hii wanajiabudu. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna vikwazo. By the way, Mungu akikupa cheo, Mungu akikupa ufahamu na mamlaka na labda na ujuzi na hivyo vinavyoitwa degree 3 4 5, wengine unakutana na degree hazihesabiki, Unaweza ukazitumia vizuri ukampa Kristo nafasi yake, hizi ukazipa nafasi ya pili na ya mwisho, zitakufaa. Sasa bahati mbaya wanaozipata zile degree badala ya kuziweka nyuma ya Kristo, wao wanaziweka mbele ya Kristo. Wanataka zimtangulie Kristo degree zao. Degree inatakiwa iwe nyuma ya Yesu Kristo, isiwe kabla ya Kristo. Ndio sababu wakuu wenye vyeo, wenye ufahamu, wenye mamlaka, wasomi hawaendi kwa Yesu kirahisi. Wakitaka kwenda kwa Yesu wanataka kwenda na kiburi chao. Wanataka kwenda na kiburi chao. Wanataka kwenda na sifa zao. Wanataka kwenda na heshima zao. Hapana, Biblia inasema kila goti litapigwa mbele za Yesu Kristo. Haiwezekani magoti yakapigwa kwa ajili ya watu alafu yakapigwa pamoja kwa ajili ya Yesu Kristo. Hapana, lazima magoti yapigwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini leo watu wenye mamlaka, watu wenye ukuu, kama huyu Jumbe. Jumbe yeye alikuwa tofauti. Aliweka pembeni mamlaka yake. Kulikuwa watu walikuwa na mamlaka. Daudi alikuwa na mamlaka makubwa sana. Siamini kama kuna mtu ambaye alikuwa na mamlaka yanayoweza kufikia ya Daudi. Lakini mamlaka yake aliweka pembeni. Cheo chake aliweka pembeni. Biblia inasema alikuwa pia handsome, alikuwa mzuri. Hata uzuri wake aliweka pembeni. Ili kusudi Mungu wake Kristo ainuliwe. Haiwezekani kitu fulani kikainuka sambamba na Yesu Kristo. Leo hii kuna watu wanaenda kumwimbia Mungu, wanataka wakati wanamwimbia Mungu wauze na sura zao nzuri, wauze na maringo yao mazuri, Wauze na vipawa vyao na vipaji vyao, unakuta kama wanajiimbia vile. Ninasema uongo? Ndio kweli. Inatakiwa Mungu, Biblia tuna kusoma katika kitabu cha Isaya, sehemu mbili. Isaya mlango wa 42 na 48. Anasema mimi ni Bwana, utukufu wangu sitaugawana na mtu mwingine. Utukufu wangu sitaugawana, sitaushare na mtu mwingine. Utukufu wa Mungu, Mungu akitukuzwa, sisi Mungu akitukuzwa, tukimtukuza Mungu, yeye ndiye anayetutukuza. Watu tunataka tumtukuze Mungu hivi wakati huo tukiwa tunajitukuza. Hapana. Mtukuze Yesu. Wiki mbili zilizopita tulifundisha somo kutoka katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 3. Yohana Mbatizaji alisemaje? Anasema Kristo aongezeke, mimi nipungue. Unajua maana ya kupungua kwako wewe na mimi? Ni vitu vyetu binafsi vipungue. Ujuzi wetu upungue. Biblia inasema twende katika kitabu cha Korinto wa kwanza mlango wa 3. Korinto wa kwanza mlango wa 3. Huu mstari kwa sijauweka, lakini unapokuwa hapa wewe pokea tu kila mstari utakaoletewa. Wakorintho wa kwanza 3 anasema mstari ule wa 18. Korinto wa kwanza 3:18 anasema hivi. Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu. Biblia inatushauri tukitaka kuwa wenye hekima ni vizuri tuishi kipumbavu. Ni ndio Biblia imeandika. Na anaeleza haishi hapo. Na ili apate kuwa mwenye hekima. Yaani tukisha muonyesha Mungu kwamba sisi hatuna. Daudi anasema Bwana mimi macho yangu hainuki wala moyo wangu hauna kiburi. Hauinuliwi na cheo chao. Daudi alikuwa mfalme mkuu. Tena wa kudumu wa milele. Lakini mbele za Mungu anasema ninamwinamia Bwana wangu. Na sio kumuinamia kwa maonyesho. Kuna watu wengine anaweza kaenda pale ukasikia sio wako kanisani wanachunga, ukaona yuko pale anataka kuonyesha maonyesho. Moyoni mwake, matendo yake, fikra zake, maneno ya Mungu hayakujaa katika moyo wake. Neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno la Mungu lisipojaa ndani ya mioyo yetu, haiwezekani, lazima vyote vile lazima tutainuka, Mungu atashuka. Kinyume. Kwa hiyo tunaona kwamba vikwazo vingine vinaweza vikawa vikwazo vya kumkaribia Kristo vinaweza kuwa nini? Viburi vyetu. Vinaweza kutokana na cheo, vinaweza kutokana na mali na utajiri, vinaweza kutokana na vipaji tulivyopewa na Mungu. By the way, unakuwaje na kiburi kwa kipaji ulichopewa? Anasema katika Wakorintho wa anasema ni kitu gani kinachofanya mjiinue kana kwamba hamkupokea vitu? Ingekuwa ni vitu umejipa mwenyewe. Kwa mfano mtu ana kipaji cha kuimba. Unakuta anataka kujulikana Tanzania nzima kwa ajili ya heshima yake tu ya nyimbo zake. Anasema je, hicho kipaji ulipewa? Ingekuwa umekitengeneza mwenyewe, tungesema angalau tunakusifu, lakini umepewa. Ni sana mtu aende ajenge nyumba, alafu akwambie hebu nenda kakae humo kwa muda, alafu unalinga kwa ile nyumba wakati umekaribishwa kakae mle. Si ukae mle kwa heshima jamani. Kwa hiyo ndicho Mungu anachotutaka. Na tukishajishusha mbele za Mungu, tukishakubali, Biblia inasema tukawa pumbavu mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu atatuinua. Mungu atatuinua, atakupa hekima ambayo watu wanataka kuonyesha hekima yao, lakini Mungu atakupa hekima. Hekima ya Mungu haina majuto ndani. Haina majuto ndani yake. Na huwezi kujua ataileta katika namna gani nikiri. Ataileta kwa namna ya Mungu mwenyewe na utaona umepewa, umekirimiwa. Twende katika, tuko kwenye kitabu cha, tuko tunaangalia vikwazo vya watu kushindwa kumkaribia Kristo. Vikwazo kadhaa. Lakini na vyote tunavitoa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 ambapo tuko pale. Twende katika Wakorintho wa, tuko kwenye Wakorintho wa kwanza kipindi fulani. Tuendelee pale pale. Twende Wakorintho wa kwanza 1, Biblia inasema mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema hivi. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, vyeo hivyo, Si wengi wenye cheo. Anarudia walioitwa. Leo hii utumishi wa injili, huduma ya injili inataka kuunganishwa na vyeo na nguvu na mamlaka. Lakini Biblia inasema ule sio wito wa Kristo. Hiyo sio injili ya Kristo. Injili ya Kristo inasema sio watu wenye cheo, sio wengi. Na Mungu hawezi akawa na utaratibu alikuwa anafanya wakati wa miaka ya kina Paulo, alafu miaka ya baadaye akasema pana nimeshabadilisha pana. Mungu akitaka kubadilisha kwa kuleta agano. Kwa mfano Mungu alipotaka kubadilisha agano la kale alileta jipya. Na lazima Mungu ashuke mwenyewe. Hatumi mjumbe mdogo mdogo. Mungu hufanya agano yeye mwenyewe. Agano la kale lilifanyika katikati ya Mungu Baba kwa nyakati tofauti na akina Musa na akina Ibrahimu na akina Yakobo. Alikuwa anafanya maagano mbalimbali lakini yote yanatengeneza kitu kinaitwa agano la kale. Kwenye agano jipya Mungu afanya agano na Wakristo na watu wote wa dunia hii. Akianzia Yerusalemu na Samaria na Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu kwa maelezo yake katika neno la Mungu anasema sio wengi wenye vyeo. Hao watu akina huyu mtu alikuwa anaitwa Jairo. Huyu mtu ukimsoma sehemu nyingine sina muda wa kwenda huko, alikuwa anaitwa Yairo. Huyu Yairo ambaye binti yake alikuwa amekufa, alikuwa ni jumbe, alikuwa mtu mwenye kiongozi, mwenye mamlaka. Sio wengi wa aina ya Yairo wanaoitwa kwa Yesu Kristo kulingana na neno la Mungu. Unaweza kusema sasa ina maana Mungu ameamua kuweka vizuizi? Hapana, vizuizi ni vyetu vya nafsi yetu. Tunaweza tukawa hakuna mtu aliyekuwa mkuu kuliko Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mkubwa. Lakini ukuu wake alimtanguliza Mungu wake. Alitanguliza imani katika Yesu Kristo. Na Ibrahimu alifika wakati hata ana kitoto chake kimoja cha ahadi, Mungu akasema okay, nenda kasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 22. Akasema hicho nacho nakitaka. Angeweza kusema hapana, mali zangu hizi sasa nani atadhirithi? Tafuta mwingine bwana. Angeweza kutafuta majibu yote ila akasema asubuhi akambeba mtoto haraka wakachanja na kuni wakaelekea. Mungu akasema sasa nimegundua Ibrahimu unanipenda, unanitii, una imani na mimi. Biblia inasema Mungu akamuinua juu zaidi. Hebu jaribu kuishi maisha ya Ibrahimu katika maisha yako. Unaweza. Tunaweza kabisa. Lakini hizi injili za kujidanganya danganya, injili za leo zinapimwa katika uvaaji. Mungu anataka tuvae vizuri lakini isiwe ndio injili yetu. Injili za leo zinapimwa katika ususi. Injili za leo zinapimwa katika maonyesho. Ukitaka kupima injili yako, pima ni vitabu vingapi vya Biblia umevisoma. Na mwanzoni kwa unasoma neno la Mungu na kuhakikishia halielewekagi sana. Ni kama mtu anayejifunza lugha ya Kiingereza. Ukienda kujifunza lugha ya Kiingereza mwanzoni, mimi nakumbuka wakati nimeingia darasa la tatu, tulikuwa tunaanzia la tatu. Nikaona neno is, nikawa nalifuta. Nasema is imekosewa. Hii s ndio inatakiwa ianze alafu hii ya pili. Nikawa najaribu kuandika kwa Kiswahili. Sikumbuki, nadhani mwalimu akawa kama ananichapa chapa na nisikumbuka, lakini nakumbuka haikwenda vizuri. Manake unapokuwa unajifunza kitu kwa mara ya kwanza kinakuwa kigumu. Neno la Mungu sio jepesi. By the way, hili neno la Mungu limetoka kwenye hekima ya Mungu. Hii sio magazeti ya udaku ambayo unasoma unaelewa kila kitu na kucheka, unatupa unanunua lingine. Hapana, neno la Mungu utasoma leo utapata ujumbe. Baada ya muda mfupi Mungu atakuletea ujumbe kwenye mistari hiyo hiyo usio na mwisho. Amina. Hem tusome katika okay, tunaweza kuendelea. Tunaona kikwazo cha nafsi zetu wenyewe ambacho kinaweza kutokana na vitu mbalimbali. Kwa mfano hata tusome pale. Tuko kwenye Wakorintho wa kwanza, ngoja tusitoke pale bila kumalizia. Tusome Wakorintho wa kwanza mlango, tuko wa kwanza mlango wa kwanza, tusome mlango wa pili. Tusome ule mstari wa 7 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi, 7 na 8 anasema hivi. Bali Wakorintho wa pili 7 na 8 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Wakorintho unajua vitabu ni viwili pale. Kwa hiyo unaweza Wakorintho wa kwanza 2:7 anasema hivi. Anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele. Maneno ya Mungu ni hekima. Na ilikuwa ni hazina ya muda mrefu. Sio vitu vya kutungwa tungwa leo na kesho. Hapana. Anasema iliyo tangu milele kwa utukufu wetu. Anasema Mungu alipoleta hiyo hekima, ile neno lake ni kwa ajili ya kututukuza sisi, definitely kwa ajili yake mwenyewe kwanza. Anaendelea mstari wa 8 anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii Hawaijui hata mmoja. Leo hii dunia inatawaliwa na makundi mawili ya binadamu. Kuna mamlaka za kiserikali, kuna mamlaka za kidini. Hawa wanatawala roho, hawa wanatawala mwili. Kulingana na neno la Mungu, anasema hii hekima ya Mungu, huu kweli wa Mungu, hii fahamu za kimungu, hii hekima, hii hazina ya Mungu, mstari wa 8 anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Najua hili neno linaweza kukukwaza. Lisikukwaze kwa sababu limenenwa na Mungu. Anasema hawaijui hata mmoja. Na mgeni wako wachache. Wakati mwingine Biblia inatumia maneno kama ya kupitiza kiwango. Naamini wapo wachache. Hana maana kwamba ukisoma sehemu nyingine anaifafanua, lakini wako wachache. Kama huyu jumbe yupo. Lakini akina Pilato hawakuwa humo. Akina Herode hawakuwa humo. Akina Kaisari wa wakati ule Tiberio hawakuwa humo. Jumbe huyu yumo. Jumbe Yairo. Kwa hiyo sina Mungu anaweza kukuinua akakupa kila kitu, lakini bado ukimuinua kwanza anakuinua zaidi. Yaani anaenda juu na wewe unaenda juu. Mungu akienda juu anakuita, anakuvuta. Yesu anasema nami nitakapoinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Yaani nitawatoa kule chini kule niwainue juu pamoja na mimi. Yesu akiinuliwa anakuinua na wewe. Kwa hiyo tunaweza kaendelea hapo kwa muda mrefu. Lakini tuko tunaangalia kwamba tunaona kwamba vyeo, mamlaka, viburi, vitu vingi vya ndani ya nafsi zetu, vizuri tu, vitu vizuri vinakuwa ni vikwazo. Kama anasema watu wanaoitawala dunia, kuitawala dunia sio kitu kibaya, lakini anasema hawajui hekima ya Mungu hata mmoja. Sasa sio sehemu ambayo ningetamani sana niende hivi hivi. Ni sehemu ambayo nikitaka kwenda nitaomba Mungu pia nipe hekima ya kumpendeza. Kwa sababu ni sehemu ambayo hajaisema katika uzuri. Hajaisema katika uzuri. Tunaweza tukapitia mambo haya mengi lakini ngoja twende tusogee kidogo. Tusogee kidogo. Twende katika tusogee kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba kikwazo cha nafsi zetu, sehemu ya kwanza tulianza na imani, tunaona yule mwanamke ambaye alikuwa ameugua, ametoka damu kwa muda miaka 12, ambaye ameenda kwa madaktari hakupata msaada, akafilisiwa na mali zake kwa kwenda kulipia gharama ya kutibiwa na hakupona, lakini imani yake ikampeleka kwa Kristo, akakauka hapo hapo, akapona hapo hapo. Nani anadhani kwamba Kristo leo hawezi akaponya? Kristo leo anaponya. Watu wanataka ile miujiza ya kwenda mbele na kuchezeshwa chezeshwa na kupigwa pigwa ngwara, hapana. Simama mbele ya Kristo ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili. Yale maumivu uliokuwa unapata kwenye kifua hiki, kwenye ubavu huu, kwenye goti lile, yanaanza kunywea kidogo kidogo. Utendaji wa Mungu ni kama mtoto anavyokuwa. Huwezi ukaona mtoto amekuwa kwamba mbona huyu mtoto yuko anakuwa hivi kama mmea, hapana. Hata mmea wenyewe hatuoni. Lakini utashukia mtoto ameshakupita kimo baba yake na mama yake. Utendaji wa Mungu unaenda pole pole vile. Kwa sababu Mungu by the way muda wake ni mrefu sana, ni wa milele. Vitu vya shetani ndio vile vya leo na kesho. Akitaka kutupa vya leo leo anavifanya vile vile. Lakini Mungu kwa sehemu kubwa amejawa na subira na saburi, Biblia inatumia neno. Lazima tuwe tunamjua Mungu wetu anavyotenda kazi. Biblia tuende katika Matayo pale mlango wa 9, lazima tumalize mlango leo. Soma mstari ule wa 24. Anasema Matayo 9:24 anasema hivi: Akawaambia ondokeni kwa maana kijana hakufa amelala tu. Wakamcheka sana. Ngoja nikwambieni, ukimkaribia sana Kristo, ukamlingana Kristo, utachekwa sana. Unaweza ukachekwa na marafiki. Unaweza ukachekwa na hata na bora uchekwe sasa. Wakati mwingine unaweza ukagomezwa. Bora uchekwe, maana hivi mtu akucheka atakubabua ngozi? Hapana, atakufanya nafsi yako isinyae iumie. Lakini Biblia inasema imetupasa wakati mwingine kuyabeba mashutumu ya Kristo. Ukiona Kristo wakati mwingine utashutumiwa. Hapa tunaona Yesu Kristo mwenyewe anachekwa. Unaweza kusema kwa sababu yeye ni Mungu, ndio, ni Mungu. Lakini Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Mungu anataka tuwe na tumlingane katika mambo mbalimbali. Hemu tusome toka katika okay, tunge okay, kwa ufupi ndo huu kwamba naomba nisisitize pale.
Vicheko vitakuwepo. Vicheko vitakuwepo. Dharau zitakuwepo. Masimango yatakuwepo vile vile. Ukiwa unamlingana Kristo, ukiwa unamkaribia Kristo, hivyo vitu havitakosa. Biblia inasema kama mwenye nyumba mwenyewe wamemuita Beelzebul, je, si zaidi sana wa kwenye nyumba yake? Yesu Kristo kama mwenyewe amechekwa, je, si zaidi sana mimi na wewe? Tukachekwa vile vile. Amina. Inaweza katokea. Na sio inaweza katokea, itatokea. Itatokea. By the way, ukiona uko katika Ukristo, utumishi, maisha yako ya kumlingana Mungu, umebatizwa unajiita jina fulani au umejibatiza au umebatizwa na wazazi, ukaona hakuna makwazo yako kumkaribia Kristo, unaenda kanisani kirahisi, hakuna anayekuuliza maswali afanye nini, ujue hauko sahihi. Njia inaenda uzimani imesonga. Imesonga. Sio haijafagiliwa na kunyooka na kupigwa sakafu vizuri, hapana. Njia kwenda uzimani imejawa miiba. Haijawekwa tiles. Ingekuwa inaenda uzimani watu ingekuwa imenyooka vizuri, watu wengi ingekuwa naenda. Lakini sio wengi wanaoenda. Mtu mmoja akasema bwana, je, watu wengi ndio watu wachache waokolewa? Yesu akasema ndio, ni watu wachache wanaokolewa. Ni watu wachache. Vile vile. Watu naona kuna vicheko vinaweza vikakupata. Ukichekwa ukaona umeshindwa kubeba zile shutumu na ile aibu, nenda kwa Yesu Kristo anasema bana, beba huyu vicheko wewe. Mtwishe. Anasema nileteni fadhaa zenu nitwishe mimi. Wasiwasi wako uchukue mtwishe Kristo. Hofu zako zichukue mtwishe Kristo. Unaweza kusema nitamtwishaje? Piga magoti mwambie Kristo, hiki kitu kimenishinda kukibeba. Hii hofu imekuwa nyingi. Huku kukataliwa, watu wamenikataa kwa sababu yako, kwa sababu ya mienendo yangu. Biblia inasema ukisoma kwenye vitabu vya wale manabii wadogo wa Agano la Kale, kina naweza nikaenda huko lakini sikuwa na muda. Sina muda huko. Anasema mtu anayetenda adili katikati yao amekuwa kama shubiri. Amekuwa kama mbigiri. Nani ananielewa hapo? Inaitoa kwenye Biblia. Unaweza kusema mbona kama haya maneno siyaelewi elewi. Naomba uyaelewe kwa sababu yameandikwa na Mungu wako. Ya kwenye Biblia. Na aweza pia nikaangalia. Yamo kwa mfano anasema katika kitabu cha Mika au Amos, Anasema anapotokea mtu anayetenda haki. Hebu ngoja nikuulize. Leo hii mtu akiwa wakamjua mtu ni msema kweli, yani vitu vya uongo havitaki, anasema sema ukweli, atapata marafiki wengi? No, nakuhakikishia utapata. Sasa wewe uwe mtu mwenye kueneza umbea, leo umeutoa kwa huyu, umeupumzisha kwa huyu, huyu kabla hajaukamata vizuri umemnyang'anya, umempeleka huu, umeusambaza sambaza, utakuwa na marafiki kibao. Utakuwa na marafiki. Lakini unajua rafiki pekee ambaye utakuwa huna, Mungu wa mbinguni. Injili imekuwa moto. Lakini ukweli. Maana ni nini? Ukiwa vizuri na Mungu wako, Mungu wetu atakapokuwa ametukubali, ikatokea wanadamu ni kitu gani kingine ambacho unakihitaji? Lakini vile vile Mungu atakuletea watu, Mungu atakuletea watu, Mungu ataniletea watu, Hivi kuna faida gani kulazimika kuwa muongo muongo na mbea mbea ili kusudi niweze kupata marafiki? Si mara mia nikae peke yangu. Leo dunia ya leo ukiwa sio mweneza umbea na maneno huwezi kupata marafiki. Akina mama mnielewe kwa mfano. Huwezi ukapata marafiki. Marafiki wanapatikana kwa kuwa mjanja mjanja. Twende pale, turudi pale katika kitabu cha Matayo. Hivyo vyote ni vikwazo vya nafsi zetu vya kutufanya tushindwe. Leo hii Kristo amekuwa mgeni kwa mataifa, kwa wanadamu. Hata kwa Kristo.
Kule kusikia watu wanasema Yesu, sijui Yesu na Maria, sijui ukasikia wamemchora, mara wamevaa misalaba wamefanya nini? Ile sio Kristo yule. Yule ni Kristo wa kujitengenezea. Kristo ni neno la Mungu lile. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Ni Kristo ni ile haki na utakatifu unaokaa ndani yetu. Huyo ndo Kristo. Kristo sio ule wa kuchora kwenye ukuta. Sio ule wa kubandika ukuta ndani ya nyumba kuna mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa, mwingine hapana, huyo sio Kristo. Kristo ni maneno ya Mungu yanayokaa kwa wingi na kuyaishi. Huyo ndo Kristo. Kristo ni kule kuamka asubuhi ukasoma neno la Mungu, jioni ukasoma neno la Mungu, wakati mwingine ukakuta haulielewi, unaweza usielewe, ukaamini, unasema kwa imani nitaendelea tu. Mnakumbuka yule kwenye Isaya 53. Yule towashi wa Kikushi wa Kiethiopia. Alikuwa anasoma kitabu cha Isaya akawa haelewi. Mungu akasema hapana, huyu mtu pamoja kwamba haelewi baada anaendelea kusoma, ngoja nikamletee mtafsiri, ni mwalimu mfundishaji. Akamshusha Filipo. Akamwambia Filipo, nenda akakutana na yule mtu. Alipofika akasema, mzee, hivyo unavyovisoma hapo unapoendelea na safari yako unavielewa? Akasema nitavielewaje sasa? Niko tu naendelea kwa imani tu hivyo. Akapanda kwenye gari lake, akaanza kumfundisha. Jamaa akasema naomba nibatizwe. Yaani nishaelewa, sijapungukiwa kitu. Yule mtu angekuwa anasoma asielewe, akakata tamaa, Mungu asingemletea Filipo. Mungu atakuletea roho wa Mungu, atakuletea mhubiri, atakuletea kanisa, atakuletea chochote. Wewe endelea kumlingana, tembea naye kuelekea Yerusalemu. Yote haya tunaweza kuyapitia, lakini turudi kwenye Matayo 9 na tamani tuumaliza huu mlango naamini. Wiki ijayo tutakuwa kwenye mlango wa 10, kwa hiyo kwa vyote vile lazima tuumalize. Tusome Matayo 9:26. Biblia inasema tuanzie 25, anasema hivi Matayo 9:25 anasema, lakini makutano walipoondoshwa aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama, zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Tunaona Yesu Kristo akienda kutenda muujiza wa kumponya binti yake Yairo. Binti wa pekee, Biblia inasema alikuwa na miaka kama 20. Anachekwa, watu walikuwepo ndio, lakini ilifika wakati ili kusudi kazi ifanyike, lile yale makutano yakaondoshwa. Jamani tupisheni tufanye kazi. Unaweza kusema ujumbe wake nini? Mungu anatukumbusha. Leo hii watu wakitaka kufanya wanakuambia manabii wale manabii wa makanisa wale. Wakienda kuhubiri wanaenda wanampanga mtu ambaye haumi. Na pesa bei zinajulikana, kila kanisa lina bei zake. Anakuja pale, vinaitwa vyombo vya habari na TV. Siku hizi kuna TV za mtandaoni na kila kitu. Zikisha kamilika zikawa pale zikamulika, anaanza kufanya nini? Kufanya mbwembwe, kumpiga mieleka, kufanya nini? Amepona tukampiga magoti. Sivyo Yesu alivyoponya. Yesu alivyokaribia kuponya aliwaambia nataka watu waondolewe, nibaki nilikuwa nafanya kazi na Roho wa Mungu. By the way, Mungu afanye kazi katikati ya kadamnasi. Roho wa Mungu anataka heshima. Akitaka kufanya kazi katikati ya makadamnasi anaweza kufanya, lakini kwa nini tusijifunze kutoka kwa Yesu? Yesu anawaambia watu waondolewe, watu manabii hao, sijui mitume, sijui makuhani, wanaita na vyombo vya habari na magazeti kila kitu, fulani amfufua fulani, fulani amfufua fulani, na picha zinapigwa na nini? Ile ni maonyesho. Hapana, haiwezekani Yesu afanye hivi, manabii wafanye kinyume, alafu tuseme wote wanafanya kazi moja, haipo. Yesu anawaondosha watu. Tena anawaambia, anasema angalia msimwambie mtu mwingine. Sitaki watu waje kwangu kwa jinsi ya miujiza, nataka watu waje kwangu kwa jinsi ya imani. Ndiyo makusudi ya Mungu. Kwani Yesu alikuwa anasema kwamba wewe si nimekutendea, nenda kawaonyesha watu wengine waje kwangu? Hapana. Anasema usimwambie mtu mwingine. Nataka wakija kwangu sio waje kuona na kushangaa shangaa. Leo hii watu wanaambia nenda kawaleta wagonjwa, nenda kafanya nini? Kila mtu ataondoka na muujiza wake, kila mtu anapewa ahadi ya muujiza wake, unachagua aina ya muujiza. That's not true. Sio kweli. Ni injili za uongo. Ni injili za uongo. Mtu tuangalie kikwazo cha kukosa ujasiri. Leo hii kumwendea Yesu Kristo pia inahitaji ujasiri. Nani ananielewa? Huwezi ukamwendea Yesu Kristo watu wakakucheka, watu wakakuhoji. Hem, tuchukulie kwa mfano anatokea labda Binti anataka kuwa anaenda kanisani ajifunze neno la Mungu afanye nini? Wale wanao mwangalia angalia wataanza kumuuliza maswali. Wewe unaenda kanisani kufanya nini? Umekosa, umepungukiwa nini mpaka kwenda kujisalimisha? Ndivyo sivyo? Ni kweli sio kweli? Ndio kweli. Wewe umezeeka wewe? Au umefikisha miaka 30 na ngapi ndio unaenda kwenda kuanza kumulia? Wewe unapendeza wewe. Lazima uwe na ujasiri. Kumwendea Yesu Kristo ni ujasiri. Yule mwanamke aliyepenya katikati ya watu akaenda kashika pindo la vazi la Yesu Kristo, ulikuwa ujasiri. Hakujali kwamba nitaulizwa, wakati mwingine hakujali hata mapigo. Maana angeweza kukutana na kina Petro, angeweza kumkunjia shati. Wewe dogo, toka hapa. Lakini anasema hapana, mimi nitaenda nitamgusa. Yesu akasema mbona nasikia kwenye kitabu cha Marko anasema mbona kama nguvu zimenitoka. Bila shaka pale alikuwa watu wanaonyesha Yesu alikuwa anajua kinachoendelea. Wakati mwingine ndio utendaji wa Mungu. Ujasiri. Mungu anataka tuwe na ujasiri. Naweza kusema msome kuanzia mstari wa 27 mpaka 31. Twende haraka kidogo tumalize. 27 mpaka 31. Biblia inasema hivi. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili walimfuata wakipaza sauti wakisema uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate mnachokiomba. Mstari wa 30, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Ndivyo manabii wanavyowaambia wakishaponya watu. Wanasema nendeni mkatuletee na kamera hizi hazitoshi. Hapa kuna vitu vingi, nimeangalia tu kimoja cha ujasiri. Kwa sababu watu walikuwa mbali, walikuwa vipofu. Wakamlilia Yesu mwana wa Daudi, walikuwa hawaoni aibu kupaza sauti zao. Hawaoni aibu. Hawaoni aibu. Ni kama Zakayo. Anamlilia Yesu, Yesu anamponya, anamwambia Zakayo leo nakuja kwako. Wewe si mfupi, twende nyumbani kwako. Lakini hapa tunaona pia kuna swala la imani ambalo tulishaligusa. Anasema kwa kadiri ya imani. Kama ulikuwa na imani kilo 5, basi tendewa kilo 5. Sijui imani inapimwa kwa kilo ngapi au kwa kilo au kwa nini. Lakini ukubwa fulani wa imani ndio unaotupa kupata ahadi za Kristo. Na imani, naomba niwaambieni kuna imani fake. Leo hii kuna bidhaa fake kutoka China. Hivi kuna imani fake. Ile imani ya kusema najua Mungu atanitendea, najua. Yaani unakuwa na imani fake dhidi ya tamaa zako. Ile sio imani sahihi. Imani Biblia inasema anasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Na imani inapita katika mapenzi ya neno la Mungu. Mapenzi ya Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema mimi nina imani, nataka siku nikifa. Yaani kuna watu wana mipango ya kufa. Nataka nikifa, ni mchungaji huyo wa kanisa lao hilo. Nataka nikifa Afrika yote iweze kujua. Jamani, hilo ndio lengo kubwa kabisa. Kwamba Afrika yote iweze kujua kwamba fulani kafa. Alafu unavyo kaliweka katika mipango yake na imani yake na Mungu. Mungu anasema mimi sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo ukipanga kufa, Mungu anaweza hata akaona huko sihusiki, nenda kajipangie mwenyewe. Kwa hiyo imani yetu inasema neno la Mungu linataka imani itembee katika mapenzi ya Mungu. Unaweza kusema imani inayotembea katika mapenzi ya Mungu ni kama ipi? Labda muda sina, kwa ajili ya muda nitakuja kuligusa siku nyingine. Lakini ni yale ambayo yanaleta inaleta sifa za Mungu. Kwa mfano kusema nina imani injili hii itaenea Tanzania nzima, na ukaifanyia kazi, ni mapenzi ya Mungu kwa sababu ni kitu kinachompa Mungu utukufu. Lakini vitu vingi ambavyo vinatutukuza sisi wakati vinamshusha Kristo, hivyo vitu Mungu haviungi mkono. Na ndivyo watu wengi wanakuta wameweka kama nia zao, imani zao. Imani yangu sijui nataka niwe mwimbaji namba 1 Tanzania. Hiyo tu. Hapo aliyeinuka namba 1 ni nani? Si yeye.
Na wengine wajanja nakwambia nataka ni watu wamjue Yesu kwa nyimbo zangu nikiwa namba moja. Yaani anataka kuchanganya ukuu wake na wa Mungu kwa pamoja, hapana. Yohana Mbatizaji anasema Bwana Yesu Kristo ainuliwe, mimi nipungue. Unajua Yesu Kristo, Yohana Mbatizaji alimuinua Yohana. Okay, ngoja niseme hili neno hata kama nitaishia hapa. Yohana Mbatizaji alisemaje kwenye Yohana 3? Alisema nataka mimi nipungue, Yesu aongezeke, si ndio? Yesu alisemaje kuhusu Yohana Mbatizaji? Alisema katika wote waliozaliwa na wanawake hakuna mkuu kufika kwa Yohana Mbatizaji. Huyu amejishusha ili kusudi muinue Kristo, Kristo akamuinua kupita watu wote. Nani amenielewa? Nani ameelewa neno la Mungu? Ndivyo ilivyo. Yohana 3 nenda kaisome dhidi sambamba na Mathayo 11. Huyu aliyekuwa anajaribu kushuka akapotee katika mahesabu, katika ufahamu, katika sifa na katika umaarufu, Mungu anasema sasa wewe ndio mkuu kuliko watu wote walio hata kina Musa. Labda ndio hilo neno lililompa sifa. Mungu anasema umeamua ushuke kwa ajili yangu, basi mimi nakuinua. Ni kama Selemani. Selemani aliuzwa na Mungu. Nenda kasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza pale mwanzoni, sura kama 10 za kwanza ni za habari za Selemani. Wafalme wa Kwanza. Anasema mimi niambie ni kitu gani? Nikupe kwa ajili tu ya Daudi baba yako, mtumishi wangu. Akasema naomba unipe hekima niweze kuwahukumu sahihi wa taifa lako. Mungu akasema kwa sababu hujaomba miaka mingi ya uhai. Kuna mtu mwingine anasema nataka niishi miaka 120. Sioni kama ni mapenzi ya Mungu. Wewe usitamani sana kuishi miaka mingi, lakini mtumikie Mungu atakupa 120. Anasema kwa sababu hujaomba miaka mingi, wala hujaomba roho za maadui zako, wala hujaomba utajiri. Anasema hilo ulioliomba nitakupa, na hivi vingine ambavyo ungeweza kuomba pia navyo nitakupa. Selemani akawa mkuu. Selemani akaishi maisha ya juu kabisa kuliko wote waliowahi kuishi katika uso wa dunia. Biblia inasema. Mpaka wakati wake nadhani. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiswahili unasema mkamia maji hayanywi. Usikamie sana mambo yako binafsi. Mkamie Mungu wako atakukamia wewe. Ndio kweli. Kwa hiyo tunaona kikwazo cha ujasiri. Tunaona hawa wakoma hawakwazwi na ukoma wao, hawakosi ujasiri, wanapata ujasiri, wanapata msaada. Wanapata msaada. Leo hii hatuna ujasiri wa kwenda kwa Yesu Kristo mpaka tunakosa msaada. Yaani katika hoja ya mwisho tunasema hii sio habari ya kikwazo, ni kama hitimisho. Hitimisho la sura ya 9 kitabu cha Matayo mlango wa 9. Hitimisho liko pale, tusome mlango wa 35 mpaka 38. Hii itakuwa tutaanzia hapa mlango wiki ijayo. Mstari wa 35 anasema hivi. 35 mpaka 38 anasema na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Matayo 9:35 anasema na Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Na kuambia Yesu Kristo bado anafanya kazi leo, ana uwezo wa kuponya magonjwa yote, imani yako tu. Na alipowaona makutano akawahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, katika mavuno yake. Tunaona kwamba hoja ya mwisho inasema bila Yesu Kristo dunia wanadamu wanakuwa ni kondoo asiyekuwa na mchungaji. Yesu anasema aliwaona wale makutano. Wale watu walikuwa ni watu wamekuja kwa malengo ya kiimani. Sio kwamba walikuwa wamekuja sokoni au fanya nini. Lakini Biblia inasema Mungu akasema pana, aliwaona akasema ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hebu hakikisha kwamba Yesu Kristo ni mchungaji wako. Na jitahidi, sisi tulioko hapa ni wasaidizi. Lakini mchungaji halisi ni Yesu Kristo. Nenda kasome neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Tutakuja hapa kufanya kama kuweka utaratibu, lakini zile baraka, ile mipango, ule ulinzi, ule uvuvio, kila kitu utakuwa unatoka moja kwa moja kwa Yesu Kristo.